Mtazamaji wa Tesha Eye, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Fatuma Abdalla anadaiwa kumuua mume wake Dominic Pius kwa kumchoma kisu kwenye koromeo katika tukio lililotokea usiku wa kuamkia leo hii Julai 29 mwaka 2026 katika kijiji cha Muivo, kata ya Sanawari, wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Tesha Eye imefika kuzungumza na marafiki, ndugu, majirani wakisikitika juu ya tukio hilo, huku wengi wakilaani juu ya maamuzi kama hayo. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Yangu, lakini muuaji mbaya mbaya. Nikwambie kitu, ule bro Domi ni shemeji yangu, lakini kitendo hapo huyu madam anafanya sijafurahia kumuua bwana yake, kila kitu analetewa. Kwa hiyo sasa mimi namlani afunge maisha. Bui kwa sababu nimepata taarifa, lakini najua ni dada yangu wa kule Singida, lakini sasa sijafurahia kitendo ambacho alifanya pale, ndo sijajua kisu ya wapi. Nashukuru sana mwandishi wa habari.
Umeenda taka taka.
Dada ni dada yangu, lakini sasa ni muuaji, ni muuaji dada yangu.
Afande,
Muuaji ma.
hebu tupande dakika moja mama.
Kwa kweli mimi sijui. Mimi nimepigiwa simu saa 12 na dakika 36. Nikaambiwa watu wamegombana. Nikamwambia yule mtoto waambiwe wampeleke hospitali, wapitie polisi, wakirudi tutakuja kuongea. Basi kidogo jirani yangu akaja akanigongea, akaniambia umelala? Nikamwambia hapana. Twende kule bondeni. Nikamwambia haya, tukatoka. Tunafika hapo katikati ndio tunaambiwa tayari mtu hayupo. Kwa hiyo mimi sijaelewa kilichoendelea. Mama yeye amesemaje? Ameongea tu maneno yake akisema sio mimi, sio mimi. Mimi nilivyoona baada ya maaskari kufika, tumeona ni hapa kwenye shingo hapa.
Kwa nini amemuua bwana wake? Na amemuua kwa ajili gani? I say bro, hela tunatafuta kwa shida. Na mwanamke anatakiwa pambane. Mwanaume akiwa mlevi ni wa kwake. Mwanaume akiwa analewa anatembea barabarani ni wa kwake. Mpaka ule mwanaume amelewa ni ndo amesababisha, kwa sababu anatakiwa angehangaika mpaka ule mwanaume apate kula. Sawa baba, anakuja anamchoma koromeo, amemtoa roho ya mwanamke, anakuaje? Inamaanisha kila siku anampiga mume wake huko ndani mpaka leo akatudhibitisha
Anapigwa, anamwambia unafanya nini? Kuna mtoto wa kiume ambaye mtoto yuko form 4. Sasa yeye amelewa, akimpa mtoto hela anampiga, anamwambia ni mume wako, ni mume wako, unakuja kumpa hela. Piga piga, anapiga mpaka. Si kama ameanza leo. Alikuwa anakaa hapa mahakamani kila siku anapigwa, anavumilia. Huyo baba alewi, anaenda kwenye biashara zake.
Na leo mmepataje taarifa kwamba ameuawa?
Si watu wako hapo jirani.
Sio haki kabisa. Yaani ile kimsingi kabisa. Yaani huyo mwanamke mimi ningemshika. Yaani haki ya Mungu nakwambia hivi. Unaletewa hela ya matumizi. Hela ya matumizi ufanyiki kitu yoyote, unaenda kukaa unakunywa tu mapombe. Mwisho wa siku unakuja kumuua mwanaume. Hiyo sio haki. Yaani kimsingi kabisa huyo mwanamke akakae ndani. Yaani tukimwona huku mtaani sisi tunampiga kiberiti brother. Na tumezuiliwa tusiingie ndani. Na kwa sababu gani wanamfunika? Na mwenyekiti asingetuzuia. Yaani huyo mama na sasa hivi angeunganishwa pamoja na mume wake wote wawili.
Naitwa Leonard Marandu, ni dereva mwenzetu. Ila huyu jamaa kila wakati waga tunamueleza bwana, huyu mwanamke anayekupiga bora kama ni vipi wachane naye. Lakini anasema mwanamke anipigi. Kila siku anapokuja kijiweni anakuja na ngeu. Tunamuuliza vipi, anasema nimepata ajali ya toyo, mara vibaka amenivamia. Tunaambia sasa vibaka kila siku unakuwa na ngeu. Anasema hivyo hivyo. Lakini kwa leo nimepigiwa simu, ikabidi niende hapo nyumbani kwake. Kufika pale kuingia tu ndani nikamkuta pale kweli amelala chini, mwanamke amekaa kwenye kochi. Sasa mwanamke anaulizwa kisu kiko wapi? Anasema kisu sina. Tukajaribu kumuuliza maaskari wakija hapa wakikupiga kisu utakitoa. Lakini baadaye kama balozi wake akasema mwanamke alikuja, balozi mwenye nyumba alikuja akasema baba fulani, baba Norin amechomwa kisu kwa alikotoka. Kwa hiyo amekuja hapa ameangukia hapa ndani. Mwenye nyumba kuja kufika pale kuja kuangalia akaona huyu sio, ni mtu amemchoma kisu huku ndani, lakini damu imemwagika ndani nyingi. Mwanamke amejaribu kudeki kwenda kumwagia huko mtoni. Na kisu baadaye maskari walivyokuja kisu akakitoa mwenyewe, kumbe kilikuwa kule ndani.